Wanawashinikiza viongozi wao kukarabati daraja la mto Lusumu lililoharibika mwezi mmoja uliopita. Wakazi hao wamekuwa wakihangaika kuvuka ng'ambo ya pili. Kuharibika kwa daraja hilo kumetatiza usafiri katika maeneo mengi kwenye bunge hilo ama mabunge hayo mawili. Wakazi wanalazimika kuvuka wakitumia mashua ambao wao hulipa shilingi 10 kila wanapotaka kuvuka.
Ilianguka watoto wakishafunga shule. Sasa vile walifungua kuna shida, kama hatuna liaro yenye tunatumianga ni ngumu sana. Sasa ndio inajaribu kutusaidia kidogo kuvukisha watoto huku Marama na huku Pute nini Miasi.
Tumepitia shida nyingi sana. Kuna wazazi ambao wanagharamika kulipia watoto wao nauli ili wafike kwa shule zenye wanasoma, na pia kuna wale ambao sasa kwa sababu hawana nauli wanatumia kwa ajili ya kuogelea.
Saizi watoto wengi wamekoma kuenda kwa shule wadogo, wenye sababu mama fulani ana mbele na nyuma, anapata kwa siku shilingi kama 200 kwa kukula kwa nyumba, na inafaa aende shule tulipishe aende 30, yani sababu ya kutoa 30 kwa siku, anaenda asubuhi na 10, tena akirudi 10 jioni hivyo.
Suala la utovu wa nidhamu katika baadhi ya shule eneo la Ukambani limeendelea kuwa kitendawili kigumu ambacho kimekosa wa kukitegua, huku mabweni ya shule za sekondari yakiendelea.